Na katibu katika Wizara ya Kilimo Paul Rono ametangaza kwamba serikali itakabiliana vilivyo na walaghai ambao wanaotatiza usambazaji wa mbolea ya bei nafuu na badala yake kuwazuia wakulima mbolea ama kuwauzia wakulima mbolea kwa bei ya juu. Akizungumza wakati wa usambazaji wa miche 20,000 ya kahawa, Rono alielezea wasiwasi kuhusu kuwepo kwa wafanyabiashara haramu wanaowauzia wakulima mbolea shilingi 3,000 kwa gunia la kilo 50 badala ya bei ambayo imewekwa na serikali ya shilingi 2,500 kwa gunia la kilo 50.
Kuna ile ahadi yangu ya 200 kilos zile za seeds za coffee nitakuja. Hii Kipchorian River nataka tutumie, tuhakikishe tumeweka hizo seed beds na tupate kuweka kahawa, ndio hao wenyewe wapate next year tuwe na kahawa nyingi ya kupanda.
Katia wamama even 1 or 2 points ya shamba, apande hii coffee aseme ni yake, atunze hii coffee na ikue pesa yake. Itakusaidia kwa hii maneno ndogo ndogo, maneno ya kiberiti, chumvi na hiyo yote.
Sasa nimesikia kuna wakora chusi chusi wamejitokeza kwa vituo vya kusambaza mbolea na kuanza kuwa brokers. Wakulima wananunua mbolea kwa bei ya juu kidogo, wanaenda katikati, wanaenda kuuzia, ndio wanauza mbolea, anaongeza shilingi 500. Ninajua hawa vijana hawa wakora ndio tumepeleka polisi kutoka chana na security wote, na utaisikia chusi chusi very soon watu wako ndani, kwa sababu tunajua bei ya mbolea vile serikali imeweka ni shilingi 2500.
Gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma amelalamikia idadi ndogo ya wakulima ambao